Karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao. Kama ni returning subscriber nashukuru sana. Kama huja subscribe, please subscribe. Siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mapaja matamu sana ya kuku, na hii recipe ni kwa wale wenye airfryer au kama una oven pia unaweza kutumia hii recipe. Karibuni sana. Nitaanza kwanza kabisa kwa kuweka mafuta yangu ya olive oil vijiko vikubwa viwili. Kama una mafuta ya kawaida pia ya sunflower unaweza kutumia vijiko vikubwa viwili. Kisha nitaweka mixed herbs kijiko kimoja kidogo. Kisha nitaweka turmeric powder kijiko kidogo cha chai nusu. Baada ya kuweka turmeric kijiko kimoja, sasa nitaweka black pepper kijiko robo, kijiko cha chai chi robo, kwa sababu nina watoto nitaweka kidogo tu kwa ajili ya ladha. Kisha nitaweka paprika. Paprika ni nzuri sana, ina ladha nzuri, inaita ile smoky flavor kwenye nyama yako. Kwa hiyo nitaweka paprika vijiko viwili vikubwa. Alafu nitaweka garlic and ginger paste ambayo iko na coriander, nilitengeneza ndo nilikuwa naimalizia. Hicho ni sawa sawa na kijiko kimoja kidogo. Kisha nitaweka limao langu limoja, nitalikamulia vizuri. Baada ya hapo nitaweka chumvi, nitakoroga vizuri na nitakuwa marination yangu itakuwa iko tayari. Baada ya kuzichanganya vizuri, nitachukua nyama mbili nitaziweka pembeni kwa sababu na mtoto mmoja ambaye anakula, anaweza kula nyama. Kwa hiyo baada ya kuziweka pembeni hizo zilizobakia nitaziwekea sasa hizi flax seeds za pilipili. Nitaziwekea pilipili ambayo inatutosha sisi. Baada ya hapo nitafunika vizuri, nitaziweka kwenye friji ndani ya nusu saa. Lakini kama unaweza kutengeneza ambayo ukatengeneza mapema zaidi ikakaa hata zaidi ya masaa hata 12 ni vizuri zaidi kwa sababu flavors zinaingia zaidi kwenye nyama yako. Baada ya nusu saa nitatoa sasa nyama yangu. Nikishaitoa nitachukua airfryer yangu, nitaipanga vizuri nyama yangu, nitaweka katika airfryer. Msisahau kumiminia na ule mchuzi uliobaki. Hizi zote ni flavor, hutaki kuziacha, hutaki kuzimwaga. Please naomba umiminie vizuri vizuri kabisa kwenye nyama yako. Hii nyama nitaweka kwenye fryer kwa muda wa dakika 25. Kwa dakika 10 za mwanzoni Baada ya hapo nitaitoa, nitazigeuza, nitazirudisha tena kwa dakika 15. Baada ya hapo nyama zangu zitakuwa ziko tayari kwa ajili ya kuliwa. Hizi nyama ni tamu, ni rahisi sana kupika. Kama una airfryer, jaribu hii recipe, ni rahisi, ni rahisi sana na natumaini kwamba mtaifurahia. Kama huja subscribe, ninaomba usubscribe, unasubiria nini? Kama ni returning subscriber, ninashukuru sana, Mungu akubariki. Tuendelee kukuza channel yetu, endelee kugrow zaidi. Naomba mlike, mshare na mcomment. Msisahau kucomment na kulike na kushare, inasaidia kusupport channel yangu. Asanteni sana kuangalia video paka hapa. Mungu awabariki sana sana sana. Kama mnavyoona nyama zetu zilikuwa ni tamu sana, unaweza ukazilia na wali, ugali, chochote, chipsi, chochote unataka kulia. Kama unazila kavu kavu pamoja na kachumbari, ni wewe tu. Nyama ilikuwa ni tamu tamu tena tamu sana. Asanteni sana kuangalia video hii. See you next time. Bye bye.